Kuna mambo mengi ambayo kama vijana inabidi tuyajue, na sio vijana tu, hata wazee pia inabidi tujifunze kwenye maisha yetu. Uko poa? Lakini
Alhamdulillah, namshukuru Mungu. Vipi na wewe?
tupo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa Waislamu, inapanda
Mfungo. Naam. Inapanda kama kawaida.
kama
Namshukuru Mungu inapanda.
hivi. Kwa nini wanasema mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao vijana wengi wa Kiislamu wanakimbilia ndoa kuliko miezi mingine?
Kwa kweli huwa wanakimbilia ndoa kwa sababu wengi wanamuogopa Mungu katika mwezi wa Ramadhani tu peke yake. Mimi nisemee hilo kuwa wao wanamuogopa Mungu katika mwezi mmoja tu wa Ramadhani kwa mwaka, lakini walitakiwa kuwa wamuogope Mungu siku zote. Kwa hiyo wanaona dhambi za mwezi wa Ramadhani ni kubwa kuliko dhambi zozote ambazo za miezi yote, ndio inawafanya waoe katika mwezi wa Ramadhani.
Kumbe sio kweli, dhambi ni dhambi tu.
Dhambi ni dhambi, iwe kubwa iwe ndogo, dhambi ni dhambi tu, haitegemei uzito. Dhambi ni dhambi, iwe kubwa iwe ndogo. Inakuwaje kwanza mtoto ambaye umesoma dini, unajua dini na uko katika dini ya Kiislamu, unaenda kuoa kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kwa hiyo ikimalizika Ramadhani umuache huyo mke, si ndio manake? Mrudi kwenye uhawara wenu. Kwa sababu kuonjaonja wanaona kutamu sana. Sasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wanamuogopa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani unavyotenda dhambi, dhambi yake inakaa miaka mingi sana. Kwa hiyo wao wanaogopa zinaa ya mwezi wa Ramadhani, wanaamua kuoa, wanajistarehesha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini baada ya hapo hawakai na hao wake, inakuwa ndo mke wa futari.
Mke wa futari.
Au kupikie maandazi, chapati, akimaliza pale anaondoka.
Na wale dada zetu sasa ambao wanaolewa kwa ajili ya mke futari sasa.
Wale mimi niseme hawajielewi. Kama binti ambaye unajijua, unajielewa, binti wa Kiislamu, huwezi kuolewa wewe kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani. Kwanza mwanamke unatakiwa ujistahi, ujiheshimu, uogope dini yako, muogope Mungu wako. Vile unavyofanya vile, kwa hiyo unaweza ukampata mume mwema. Sasa yule mume wa futari ndio ikifika miezi miwili tu baada ya Ramadhani mmeachana tena, mnapigana, mnakashifiana, yani inakuwa kama gharika fulani, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameona imani yenu ndogo sana. Imani ya mwezi wa Ramadhani tu sio imani thabiti. Inatakiwa imani miezi yote, miezi yote, yani uwe na imani thabiti kabisa. Kwa hiyo binti anatakiwa ajielewe, yeye binti yumo katika dini, mume wa aina gani amtake. Kwa hiyo mume wa futari wewe wa kazi gani? Baada ya futari anakuacha anakwenda kutafuta mwingine. Ndio mazoea yao yanavyokuwa hivyo.
Hapo hapo Salma Marshed, wanasema siku hizi mabinti wengi ndoa kwao zimekuwa kama dhahabu hivi. Mabinti wengi hawaoleki, hawaolei na wana maisha yao fulani hivi wameamua. Unakuta mtoto wa kike amepanga chumba chake, anafanya mishemishe zake za kuuza hiki viatu nini, anapata hela, hataki kusikia kabisa habari ya ndoa wala huyo mume mwenyewe ampati. Unahisi ni kwa nini mabinti wengi sasa hivi ndoa imekuwa ngumu kwao?
Sio kwao kuwa hawataki ndoa, wanaitaka sana. Asikwambie mtu kuna mtu ambaye hataki ndoa, wanaitaka sana, ila ule udangaji wao ndio unawafanya wakose wanaume. Wanapenda makubwa. Unakuta binti pia hajistiri, hajistahi, binti anajirahisisha. Kwa hiyo ule urahisi wao ndio unaowafanya kuwa wakose ndoa. Na unaweza kukuta mwanamke ana kazi, huyo binti unayesema wewe ana kazi yake, lakini ana mabwana 11. Ana huyu, ana yule, ana wakumpa hizo pesa za biashara, anaye wa kumpa vocha, anaye wa kumnunulia gari, anaye wa kila aina. Kwa hiyo ndio maana unakuta hawaolewi, kwa sababu wameshakuwa kama vile mbuzi kakata kamba. Wewe una wanaume wa kila aina, atakuoa nani? Na unajifanya ghali, kumbe sio ghali, rahisi ghali. Waswahili wanasema wao urahisi wao ni vile kuwa anaona huyu atanifaa wa kunipa pesa hii, huyu wa kunikodia chumba, na usikute hiyo biashara kahongwa na watu zaidi hata 21, na wote na wanatakiwa walipwe wale. Kwa hiyo ndo unamkuta kachoka, ndo hapati mume wa kumuoa. Sura inazeeka mama, inakaa kama uso wa basi, yani kila siku anakuwa anachuja anachuja kama nguo iliyorowekwa na jiki. Kwa hiyo hawezi kupata mume na hawezi kuolewa na mwanamke kama yule. Kuolewa kwake vigumu, kupika hajui, hajui kutizama nyumba, hajui saa ngapi amtizame mume wa aina moja, kwa sababu kawazoea wanaume wengi. Haiwezekani akawa mtu ambaye amezoea wanaume wengi kuwa ataweza kusimama na mtu mmoja, hilo haliwezekani. Na ndoa kwao dhahabu, asikwambie mtu sio ndoa tu, hata kuzaa sasa hivi watoto wa siku hizi hawapati kuzaa.
Ndio hapo nisahau hawazai.
Kuzaa hawazai kwa sababu mayai wanalia chipsi. We unakuta mtu kabisa mayai kashalia chipsi kwa sababu gani?
Unakuta ana wanaume kibao, huyu kamtia mimba katoa, huyu kamtia mimba katoa. Mwingine tena kizazi chako pengine yai lako hilo hilo moja unaenda kulitoa, mwisho wa siku unabakia na ute tu, yai huna. Huzai. Na ndio maana siku hizi watu wazima wanazaa. Miaka kuanzia 53 unakuta mwanamke amebeba mimba anazaa, lakini watoto wadogo hawazai kwa sababu wanatumika sana, wameshakuwa used, mascraper yani wamekuwa. Hilo lao joto.
Zamani story watoto wa kike wengi wanakuambia mimi napenda mwanaume ambaye ni smart, anajiheshimu, huyo ndo mwanaume tu ninayemtaka kwenye maisha yangu. Lakini hiyo story kidogo siku hizi imebadilika. Siku nakwambia mimi namtaka mwanaume mwenye kipato bwana. Mwanaume akiwa na kipato hata awe na tabia zake nini atajijua na tabia zake. Sisi tunaangalia hela. Hilo limesababisha siku hizi wanasema ukienda kwenye mahoteli au ukienda kwenye bar unakuta mabinti wengi kama wamekaa vikao vya mirathi. Wako na babu zao wanakaa, lakini anakuambia huyu ni bwana wangu, niko na babu wangu kwa sababu ya fedha. Unadhani hili kwa upande wako kama mtu ambaye umekuwa kwenye masuala ya kufunda na nini, unajua mambo mengi ya kimahusiano, lipo vipi kwa?
Kusema kweli sasa hivi mabinti wameharibika kutokana na utandawazi. Sisi zamani hakukuwa na simu, na kila siku mimi hili nalieleza, hatukuwa na watu ambao communication ilikuwa ndogo. Sisi zamani yani kama kutoka Magomeni mpaka Kariakoo palikuwa mbali. Sasa hivi urahisi wa kuwa watu wanaonana, ndio maana inapelekea watu kukosa nidhamu, kukosa heshima. Mabinti wanakuwa yani kama used, wao wanajiona wazuri, na mabinti wa sasa ni kweli wazuri. Zamani kuzaliwa mtoto ana figa nzuri, yani mtihani kweli kweli. Lakini sasa hivi wamekuwa ndio hivyo, wanaenda China, wanaenda huko kunaitwaje Turki, wanajitengeneza. Kwa hiyo wanajiona wao wazuri sana. Kwa hiyo mpaka inapelekea kuwa wale vijana wanaowataka wao, yani kama vile wa sinema, yale mambo ya picha za sinema zote ndio wanataka wao. Wanataka gari nzuri, wanataka nyumba nzuri, wanataka wapelekwe hoteli nzuri. Hata chakula wanachokula wao hawataki kile chakula cha kupika wenyewe, wanataka chakula cha hoteli. Hiyo inapelekea wapate mababu zao, kwa sababu babu kashamaliza kila kitu. Na usikute yule babu hana chochote, petroli hana ndani ya mwili wake, hata oili hana kwenye mwili wake. Kwa hiyo ile linasababisha yule hana oili. Kwa hiyo yule mtoto mdogo anajua, huyu hapa nikienda naye oili yake chupa yake ndogo tu. Kwa hiyo mimi huyu nitaenda naye mara moja mara mbili, atanipa hela za kumwaga. Na mababu wa siku hizi hawajui kuwa wanatumia mikongo. Na mababu unakuta mtu anakufia gesti, wewe unapelekwa jela na yeye mwenzio kashakufa. Na ndio sababu sana sasa hivi watu wazima wanachukua watoto wadogo kwa kuona wao nguvu hawana tena. Kwa hiyo yale ya ujana wanataka wayarudishe, ndio wanaenda kuyarudisha kwa watoto, yani wajukuu zao. Na nisemee kitu kimoja, mabinti wa sasa tamaa zitawaponza mwanangu. Haya mambo ya kutaka mambo mazuri mazuri, wanataka nguo nzuri, wanataka vitu vizuri, yani wenyewe wanakuambia wanataka vitu vya luxury. Utavipata wapi kama hujaminyika, hujateseka? Kama kwa mama yako mzazi na baba yako hukuvipata, na basi kwa babu yako hutavipata. Wewe tafuta vyako, chuma. Lakini unavochuma usiseme nachagua na mume pia. Mume ndoa njema hupangwa mbinguni. Ndio maana unawakuta miezi mitatu hawakai na warogaji pia. Usikute huyo ana babu lakini kashamfutika.
Wanaroga sana.
Kamwendea. Wanaroga. Kwenye mahandbag yao unakuta mahirizi 10 10, watoto wa siku hizi hao.
Inabidi tuanze kuwakagua tukikutana.
Naam kabisa, vile mnavyoenda nao lazima muwakague, mfungue na handbag. Unakuta mtu anakuja kwako pengine yani kakuvuta. Na kama huu mwezi wa Ramadhani wapo mabinti wanaoenda kwa waganga mpaka leo. Mpaka huu mwezi wa Ramadhani utasikia naenda kuangalizia nyota yangu, kama nyota imekufa huna huna tu. Nyota ya tembo labda ataipata.
Sawa, na Salma Marshed, wewe ni mtu ambaye umekaa kwenye masuala ya mahusiano muda mrefu sana. Umekutana na masuala mengi ya mahusiano ambayo watu wamepata matatizo, wambo kwenye furaha, kuna vitu vingi ambavyo umejifunza. Ungepata nafasi ya kukutana na mwanao mmoja, aidha Harmonize au Kajala, kutokana na situation yao ya kimahusiano, kipi ambacho unakiona kwa upande labda wa huyu wa kiume kwanza ambaye ni Harmonize? Anaonekana kulipambania sana penzi lake na kulililia sana kwenye Instagram. Kama somo ambaye unajua vizuri masuala ya mahusiano, unahisi kumlilia Kajala kwenye Instagram Harmonize ni sahihi anachokifanya? Lakini pia kama anahitaji kumrudisha mtu ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano awali, kuna kitu gani anatakiwa afanye?
Kuna nyimbo yake aliimba huoni ushamba, sijui ni ya kwake ile. Kwa hiyo huo ni ushamba.
Ni yule ni mshamba, nilimbukeni, kwa sababu pengine hajawahi kuona mwanamke mzuri kama Kajala, ndio maana anampapatikia. Na pengine Kajala ni mtoto ambaye ana vitu adimu, ana vitu ghali, kwa hiyo kaona hajaona mwanamke katika dunia kama Kajala. Yule ni mshamba, niseme ukweli, Harmonize ni mshamba. Hakuna chochote zaidi ya ushamba tu. Huo ni ushamba.
Unamshaurije sasa, achane na au tumwache tuendelee kulilia penzi?
Aachane na ushamba, aende kwa wanawake ambao wanataka maisha. Ye kila siku anahangaika, mara awe na huyu na huyu, mara kajiita tembo, mara kajiita fisi, imekuwaje? Sasa tembo, we tembo, kaa msituni, utulie, ukae kwa kutulia, ndio tembo anavyokuwa. Lakini tembo huyu tembo gani? Maana tembo unamng'ang'ania ndama, inahusu nini sasa? Mtu unataka kula kuku na mayai yake, ina huu kweli? Kwa hiyo yeye akae kwa kutulia, afikirie kuwa mimi nataka mwanamke wa aina gani? Nataka mwanamke ambaye kama anataka wa kustarehe, mbona wale wazungu ndio wenye starehe kubwa wale wazungu. Kwa nini amng'ang'anie Kajala? Amng'ang'anie wa nini? Atafute maisha yake. Atafute maisha yake kabisa.
Na kwa nini hao watu wenye majina ni wa kiume wasanii wamekuwa ni watu wa kudonoa donoa na hata ndoa kwao pia imekuwa ni ngumu? Hebu pia tuwale
Yaani hawa ni wazungu wanasema jumping jumping no position. Hawana sehemu ya kukaa. Kwa sababu wanatapatapa. Unajua ile tabia, ndio maana hata sisi dini yetu imekataza mwanamke na mwanamume kuwa karibu, kwa sababu kunatengenezeka zinaa fulani, na ule ukaribu wao ndio unasababisha zinaa inazidi. Kusema kweli, hawa wasanii ambao kama Bongo Flava au hawa wa Bongo Movie, ule ukaribu wao na mazoea, mazoea hujenga mazoea. Kwa hiyo yale mazoea yao yanafanya kuwa wakazini, na kila siku unamuona mpya, ekta mpya, leo kaja huyu kaja yule, na usiposema na roho yako ndo unajikuta unazini mpaka unachujuka. Unakaa kama vile mtu uko kwenye period inamalizika. Kila siku unakuwa unachujuka unachujuka, mwisho wa siku hutakiwi na mtu. Ni kweli kuwa Bongo Movie na hawa na Bongo Flava wanatembea wenyewe kwa wenyewe, na ndio maana hawakai kwenye mandoa, kwa sababu mwanamke mmoja kashatembea na watu 11.
Bongo Flava.
Kwa hiyo yule anayekuja kumuoa kila siku anapata maumivu, vidonda ambavyo haviponi. Kila siku anafikiria huyu katembea na huyu, katembea na huyu, na sisi ni sisi kwa sisi. Inauma, ndio maana haipelekei kukaa kwenye mahusiano.
Kwa ndoa kwao itakuwa ni shida, Mama Salma Marshed.
Naam kabisa, mwanamke ambaye anajielewa bwana, ndoa yake kwanza huithamini, na huwa anasema kabisa mimi nitaolewa kwa misingi ya kuwa niende nikajenge familia, nitengeneze familia, niende nikakae, nisiende nikaachwe. Lakini leo mwanamke binti, hasa tuseme hao mabinti ndio hao mabongo movie, unaolewa kwa sababu mwanamume ana uwezo, ana blog, sijui ana vitu gani, ana vitu gani, zile tamaa ambazo zinakupelekea wewe ukaolewe. Kumbe sio hivyo, unaweza ukampata mtu ambaye hana uwezo lakini akawa na maisha yake mazuri na kazi yake nzuri na mkaishi kwa furaha kuliko ambaye yule mwenye uwezo. Mwenye uwezo daima atakunyanyasa mwanangu, na mwenye uwezo anamtaka mwenye uwezo mwenzie. Wewe maskini kapuku, anakuja anakuleta kwenye nyumba yake, pengine kwenu hukuwa na kochi zuri, hukuwa na TV nzuri, unakwenda kuviona kule ndio unalimbukinia. Unajifanya wewe sasa ndio slay queen, kila kitu wewe, kila kitu wewe, hata ndugu zako huwataki, marafiki huwataki tena. Hivyo ndio vinapelekea ushamba ule, ndio kama wa Harmonize huo ni ushamba. Ndio yanapelekea ule ushamba wa kina mabinti sasa hivi.
Salma Marshed, tunapiga story sana mama yangu, nadhani tuweke pia, tunayo mengi ya kuzungumza. Nadhani kwa sababu muda tunao, tutazungumza nao sana Watanzania. Instagram, Facebook, wapi kuna mtu ambaye anakusikia hapa ana enjoy, ana fly, lakini hajui jinsi gani ya kukupata kwenye mitandao ya kijamii. Instagram kwa ambaye labda hajui unatumia mitandao.
Mimi Mama Love Kungwi, ile superwoman mwenyewe kabisa wa viwango, yani mimi international kungwi, sio kungwi mchwara mchwara. Instagram mimi natumia jina Salma Marshed le Superwoman, lakini Facebook sipo sana. Mimi niko sana Instagram tu.
TikTok bado.
Na TikTok nilikuwa nayo lakini kidogo nimezoea, ila nitaendelea karibuni tu.
Instagram ni Salma Marshed Superwoman.
Salma Marshed le Superwoman.
Na
Mimi sio superwoman, ni le superwoman.
Le Superwoman. Tofauti ya Superwoman na Le Super.
Tofauti ya superwoman ne superwoman ni superwoman, lakini le superwoman ni kwa kizungu the superwoman. Kwa hiyo ile le ni Kifaransa. Le superwoman ni the superwoman.
Superwoman. Basi nakushukuru kwa time yako.
Asante sana, karibuni sana.